Nyingi amekuwa akiwapoza watoto wake kwamba tulieni ili muweze kuijenga familia, muweze kujenga nyumba zenu. Au watu wengine watakuja, wataondoka, nyie ndo mnajenga familia. Familia bora inajengwa na nyie wawili. Sisi wengine ni kwanza kukuta wengine ni bendera mfuata upepo. Kama mimi jamani, Diamond alipo ndo uelekeo huko huko.
Ila huyu amekojoa kwenye video call utajinyeya mwishoni.
Sasa sina lawama yoyote. Ni mzee wangu, namwacha wapi?
We haya, nimekuwa tamani umeniambia niingie.
Umeelewa vizuri? Lakini Zuhura ni shahidi, nimejitahidi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha maisha yanazidi kuendelea wakiwa wako pamoja.
Anahitaji haya matukio ni muhimu.
Sasa kuna mama yangu Bi Sabah, eh? Aunt Sabah, Aunt Bi Sabah, Aunt Sabah.
Anti, mama,
Kwa umri wangu sisi kama wazee viongozi wa umma.
wewe ni anti. Kwa kijasho ni bibi.
Okay. Yeah. Kwa mimi ni auntie au dada. Maki umri ushaenda Zuchu, ni basi tu mambo tumekataa kuachia vijana waondoke na upepo. Auntie Sabah, karibu, umri wangu kabisa mama.
Eh, ila huyu mheshimiwa mbunge huyu mtihani.
Karibu, una zawadi yako, unaweza kuongea chochote mama.
Nimeshaongea mwanzo, msisitizo tu, upendo utadumu inshallah. Msimwache Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio nguzo yenu, na inshallah mtafuzu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Asante.
Haya, ni nini hicho umeleta mama? Sasa huwezi kuleta bomu?
Sasa namgeuka vipi yani?
Inakaa kama TV fulani hivi au pazia ya kumkinga mtoto asikutwe na mambo ya mbu na vitu vingine.
Eti anataka kukojoa atajinyea sasa.
Asante sana mama yangu, Mungu akujalie. Haya, kuna mwingine tulimsahau anaitwa David. Tajiri.
David. Yes, David.
Unaringa leo.
David tajiri sana, mmoja kati ya watu ambao alisema siwezi kuondoka bila kuwapa zawadi.
Wewe acha tu nakwambia. Mimi na TikTok wapi na hivi leo tu ndo ameniambia ingia live.
Ni tajiri au ni mchoraji? Watu
Baba Levo mshenzi wewe.
David. Wow. Yeye ameleta picha ambayo inamuonesha Zuhura. Waoneshe wa makameramani na watu wengine.
Geuka huku tuone.
Yes, aione. Safi kabisa. Yeah, that is very nice. Hii itaenda kukaa pale sebuleni, mtoto ataiona mama yake alipiga picha.
Ndio.
Wakati picha hizi watu wengi wana mbona hawa hizi picha tulizipiga miezi mitatu au miwili iliyopita.
Huyu anajikojolesha anakea.
Kabla mama hajawa bonge kupitiliza. Haya, unajua mambo ni mazuri na mimi niseme ukweli. Nimetamani sana mke wangu Mama Ruby na yeye tumbo linaelekea huku huku.
Jamani.
Sasa yeye hawezi kuja huku kwa sababu yeye ni mapacha. Kwa hiyo sasa mapacha kutembea nao wagongesha vichwa watoto wangu kwa sababu ya kumwahi Zuchu, hiyo ndo zimeikataa hiyo. Nimeikataa kwa sababu mke wangu Mama Ruby bana atulie, nimemwakilisha wala haina shida yoyote, mambo ni mazuri sana. Okay.
Kuna na Jens.
Gen Z, kuna Gen Z nao.
Jens.
Ni Gen Z au ni Gen Z? Ni Gen Z.
Nani?
Waishatoa.
Nimeambiwa nimekumbushwa tena kwamba wanataka kuja, msiwaache.
Gen Z.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.